Wizara ya Afya sasa inasema iko mbioni kuhakikisha kwamba vifaa muhimu vya matibabu vinavyohitajika vimefika kwenye vituo vya afya katika miezi miwili ijayo. Kwa upande mwingine, wagonjwa wanaendelea kuelezea mahangaiko yao ya kupata matibabu chini ya bima mpya ya SHA. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brenda Wanga, bado baadhi yao wanalazimika kulipa pesa taslimu kupata matibabu.
Mapambano ya kutafuta kumrejeshea afya nzuri Samuel Rono anayeugua maradhi ya figo ni kibarua kikubwa kwa familia yake. Mzee huyo anahitaji kusafishwa figo mara mbili kwa wiki, ila gharama ya matibabu imewazidi tangu kuhamishwa kwenye bima mpya ya SHA.
Tulipelekwa kwa casualty. Huko casualty tunaambiwa hakuna kitu itaendelea mpaka tulipe 8600 shillings ndio tuanzie usiwe any hata nini usaidizi. Na mgonjwa wakati huo alikuwa mgonjwa sana sana.
Familia hii inasema kuwa licha ya gharama ya kusafisha figo, gharama ya dawa za jamaa yao imewalemea. Sio wao pekee wanaokabiliwa na hali hii ngumu. Katika kaunti ya Nakuru, Anne Wambugu ambaye anaugua saratani ni mmoja wa wanaosema kuwa wanalazimika kulipa pesa taslimu kugharimia matibabu.
Na sasa nikaambiwa ni lazima ninunue dawa ya 450 ili niwekwe chemotherapy. Tunaambiwa tulipiwa, hata tunashindwa, kwani tunalipia na tayari tumeshalipa hii kadi ya NHIF. Sasa hii mambo ingine imeingia ya SHA, hiyo nayo tuna kuwa confused sana nayo.
Matukio hayo yanaonekana kumwendea vizuri mhudumu wa duka la dawa karibu naye. Wiki mbili zilizopita, Kipchumba alikiri kunawiri kwa biashara yake inayotegemea wagonjwa wanaotibiwa katika vituo vya afya karibu naye.
Pata wengi sana, kuanzia tu asubuhi mpaka jioni tunapata wengi, hata siwezi hesabu. Wanalalamika wakisema wanalipa NHIF na wapewi dawa, inabidi wakuja wanunue dawa huku nje juu wasipate.
Wizara ya Afya inasema kuwa tatizo lililopo linaendelea kutatuliwa.
Component, as I've said, we are mapping out and we are looking to ensure that medicines are provided in the last mile under the PHC funds. Okay, continue. Thank you. Thank you.
Hata hivyo, wahudumu wa afya wanaitaka Wizara ya Afya kuangalia upya mfumo wa afya bora kwa wote ili kuwapunguzia wagonjwa gharama ya matibabu.
Out of pocket expenditure is actually increasing. So there is no way you can envision universal healthcare in such a setup. But what will
Wizara ya Afya sasa inawataka maafisa wa afya ya jamii kuhakikisha kuwa watu zaidi wanasajiliwa kwenye bima ya SHA ili wagonjwa kama Rono waweze kupata huduma wanazohitaji kwa urahisi.
We are available more so in the villages, more so at the bottom of the pyramid. If you see a CHP walking around, just ask them a question on how to register to the Social Health Authority. And our
Kufikia sasa, zaidi ya watu milioni 13 wamesajiliwa kwenye bima ya SHA. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.